إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال الله فيهم فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ثم أما بعد. Ndugu zangu tuliokusanyika hapa pamoja na wale ambao wanafuatilia kupitia vyombo mbalimbali vinavyorusha jambo hili adhim linaloendelea maeneo haya muda huu, hakika ni fursa nyingine tunatakiwa tuendelee kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kutupa uhai na kutuamsha salama. Tumekutana tena kwa ajili ya kuendeleza lile tulilolianza jana. Kwa bahati leo nimekuwa wa kwanza kuwasilisha mada kati ya mashekhe wengi waliohudhuria. Nimshukuru Allah Azza wa Jalla kwa hili, japo wasemaji husema miongoni mwa watu wenye wakati mgumu kwenye shughuli katika wasemaji ni msemaji wa mwanzo na msemaji wa mwisho. Msemaji wa mwanzo ugumu wake hajui hawa alionao wameamkaje, wanajisikiaje, watamuelewa kiasi gani, na mada anayetaka kuwasilisha kwa muda huo kwao ni rafiki. Zote ni changamoto hizi. Lakini msemaji wa mwisho ugumu alionao, yamkini kile alichokiandaa chote kishasemwa, akabaki tu anatumbatumba na kurukaruka huku na kule. Lakini kwa kuwa waandalizi wa shughuli wametuandalia mada na maandalizi yao pia ni mazuri, Allah wajaze kila la kheri. Kwa hiyo tunaamini kila atakayekuja hatakosa cha kusema. Daurul muassasati alilmiya fi tarbiya ndiyo mada yangu, nafasi ya taasisi za elimu kwenye malezi. Tunapoanzia mada yetu ni kujua nini kusudio la taasisi za kielimu. Wanasema wasemaji, hiya makanun yatalaqa fihi al-ashkhasu min mukhtalifi al-a'mar at-ta'lim. Taasisi ya kielimu ni sehemu ambayo watu wanakusanyika wakiwa katika eji mbalimbali, umri tofauti tofauti, kwa lengo la kupata elimu. Sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili hiyo, hiyo inaingia kwenye msamiati huu wa taasisi ya elimu. Zipo taasisi ambazo kuasisiwa kwake ni kwa ajili hiyo, lakini zipo taasisi zinakusanya mambo mengi, ikiwa ni pamoja na suala zima la malezi. Kwa hiyo hapa tumechagua kama taasisi nne hivi za mfano, tuzizungumzie taasisi hizo na tuone mchango wao kwenye suala zima la malezi. Taasisi ya kwanza itakuwa ni msikiti. Taasisi ya pili itakuwa ni madrasa au shule. Taasisi ya tatu ni familia, na taasisi ya nne ni jamii kwa ujumla. Hili ni ili Waislamu tujue mchango wa hizi taasisi za mfano kwenye malezi na tuwekeze zaidi. Na kama ipo taasisi ambayo ilijitoa kati ya hizi tutakazozitaja, kama ilijitoa ikaona haihusiki kwenye malezi, basi itambue inahusika na isimamie jukumu hilo kati ya majukumu yake. Tumesema tunataja taasisi nne za mfano. Taasisi ya kwanza ni familia, taasisi ya pili ni madrasa au shule, taasisi ya tatu ni jamii, na taasisi ya nne ni almasjid.
Tukianza na taasisi ya kwanza, al-usra. Familia, miongoni mwa majukumu yake makubwa ni pamoja na malezi. Na mara nyingi tunapozungumzia malezi kwenye familia, tunabaki malezi ya wazazi kuwalea watoto. Lakini nafikiri hii itakuwa ni sehemu tu ya malezi kwenye familia. Ninachoamini mimi, wanandoa pia wanaleana. Mke anamlea mume na mume kadhalika anamlea mke. Na wanawake wenyewe wanapeana wasia wakiwa wanaelekea kwenye maisha ya ndoa kwamba mumeo, katika lugha ya kimalezi sio ya uhalisia, mumeo ndiyo mtoto wako mkubwa wa kwanza. Na kweli wanaume wanapooa wanadeka kweli kweli. Wanahitaji malezi kiuhalisia kutoka kwa wake zao. Ndio wanaume hawa hawa wake zao wanaposafiri ndio unajua uhalisia wa usafi wake na uchafu wake, wavivu mpaka kwenye kutandika kitanda tu, kunyoosha ile bedsheet baada ya kuamka, hana hiyo habari. Kwenye neti na chandarua ndio usiulize, anatengeneza kitundu kidogo pale, akija jioni anakung'uta miguu, kuoga haogi, kalala. Lakini mke akiwepo hawezi kufanya hivyo, kwa sababu mke ni mlezi wa nani? Ni mlezi wa mume. Hii ni sehemu ya tarbia kwenye familia. Lakini kadhalika mume naye ni mlezi wa mke. Haya tunayaona wanaume wanaposafiri wakawa mbali na majumba yao, watoto kula kiporo ni kitu cha kawaida mno. Kwa nini? Baba yenu hayupo. Ala, kama baba hayupo, hawa hawastahiki kula chakula kizuri. Mume kama hayupo, tunaona mazingira ya wanawake katika majumba, hata usafi nao unapungua, kuanzia usafi wa nyumba mpaka usafi wao binafsi. Na sheria kwa kulitambua hili, ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la yatruku ahadukum ahlahu laila, mmoja wenu asirudi nyumbani kwake usiku. Kule kurudi kwa ghafla haifai. Baada mwenye nyumba umesafiri Geita, sijui Kahama, Singida, Dodoma, unarudi nyumbani kwako usiku ghafla bila taarifa, haifai. Kwa nini? Kwa sababu huenda ukamkuta mkeo katika hali isiyoridhisha. Bwana Mtume akasema apate muda wa kujiandaa pamoja na kuusafisha mwili wake. Kwa nini? Kwa sababu mume ni sehemu ya malezi kumlea mkewe hata katika usafi wake. Hii nafikiri inaingia kwenye sehemu ya tarbia kifamilia. Kwa hiyo mume anapata malezi kutoka kwa mkewe na mke kadhalika anapata malezi kifamilia kutoka kwa mumewe. Lakini hawa wawili sasa wanashirikiana katika kuilea familia wanayoipata. Na malezi ya hawa watoto ndiyo ambayo yanatakiwa yaangaliwe zaidi katika hii hatua ya taasisi hii ya familia. Mtume alayhi salatu wassalam na sheria kwa ujumla imetuelekeza mambo kadhaa ya kuzingatia kwenye familia ili taasisi hii iwe ni taasisi nzuri kwenye malezi. Nitaje mambo matatu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni ikhtiyaru azauji salihi almar'ata saliha, ni mume mwema wakati wa ndoa kuchagua mke mwema, au mke mwema kuchagua mume mwema. Haya ni maelekezo ya sheria. Kwa nini sheria imeelekeza hivi? Kwa sababu hawa wanandoa wa leo wanaoitana mke na mume ndio ambao kesho wataitwa baba na mama. Kwa hiyo baba akiwa mwema ambaye mwanzo alikuwa mume, mama akiwa mwema ambapo mwanzo alikuwa ni mke, la shaka wema wao utaleta athari kwenye kizazi chao pamoja na familia yao. Mtume kaelekeza hayo, na naamini hadithi mbalimbali tunazijua alipotwambia fadhfar bidhati dini taribat yadak. Mwanamme unapotaka kuoa tafuta mwanamke mwenye dini. Zaidi ya dini akiwa mzuri masha Allah, ana pesa zake masha Allah, ametokea familia yenye heshima masha Allah. Lakini kama hayupo mwenye sifa hizo, samehe kwenye hizi tatu, lakini usisamehe kwenye dini, la sivyo utakula hasara. Lakini pia mwanamke akaelekezwa Ni mume gani mwenye sifa ya kuwa mume? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapokujieni mwanamme ambaye dini yake nzuri, tabia zake nzuri, muozesheni. Msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, utatokea uharibifu mkubwa juu ya mgongo wa ardhi. Watu wenye dini hata maisha yao yanasaidia katika malezi ya watoto wao, jinsi mume anavyoishi na mke na jinsi mke anavyoishi na mume, kwa wale wenye dini, hakika ni kipengele kikubwa chenye athari nzuri katika malezi. Lakini nukta ya kwanza kuelekea kwenye malezi bora kwenye familia hii ya ndoa, mume tafuta mke mwema na mke olewa na mume mwema. Sifa ni zipi? Ni hizi ambazo zimetajwa kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi wamekula hasara wale ambao wataghafilika na kipengele hiki cha dini, kipaumbele chao ikawa ni kuangalia mali, uzuri au utajo wa nasaba na familia. Haya yote si msingi madhubuti kwenye dini. Msingi madhubuti ni dini yenyewe pamoja na tabia njema. Ndio maana mmoja aliwahi kuulizwa, nina binti nimuozeshe nani ambaye atakuwa ni mume mwema? Yule mwanazuoni akasema, zawijha liman yattaqillah, binti yako muozeshe kwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Fa innahu in ahabbaha akramaha wa in abghadhaha lam yadhlimha. Binti yako muozeshe kwa mcha Mungu, mtu mwenye dini yake, kwa sababu akimpenda atampetipeti, asipompenda hatamdhulumu. Haki zake za msingi atazipata ndani ya maisha yake ya ndoa. Jambo la pili, ili kuifanya familia hii iwe ni taasisi bora ya malezi, ataawunu baina zawjaini ala tarbiyati alawlad, wanandoa wawili wasaidiane katika malezi ya watoto. Kuna sehemu tumepwaya kimalezi. Mara nyingi kina baba wamekuwa ni wadhamini kwenye familia zao na wala si walezi wa familia zao. Baba yeye anaona jukumu lake ni kuhangaika, kuvisha watoto, kulisha watoto, kusomesha watoto, amemaliza. Lakini je, malezi yanaishia kwenye haya tu? Haya anaweza kuyafanya hata asiyekuwa baba. Ni wangapi wanasomesha watoto ambao si wa kuwazaa? Ni wangapi wanavisha watoto ambao si wa kuwazaa? Ni wangapi wanatibu watoto ambao hawajawazaa? Wewe mzazi, baba mlezi, jukumu lako linaishia hapo? Hapana. Mwanao ni sehemu ya damu yako, mwanao ni sehemu katika moyo wako. Hebu mpe muda wa kutosha, umwangalie kwa jicho la karibu katika malezi. Lakini wanawake ambao muda mwingi wakiwa majumbani ndio wanakuwa na watoto, nao kuna sehemu pia wanajivua baadhi ya majukumu na wanatengeneza mazingira mara nyingi kuonekana baba ndiye mbaya, jambazi kwenye familia, lakini yeye mama ni mtu wa huruma. Mtoto akifanya kosa anatishiwaje? Ngoja baba yenu arudi, mtachapwa na baba yenu nyinyi. Yaani sisi tunaonekana wachapaji tu, visirani, hatuna ustaarabu. Hapana, kama ni sehemu ya kuelekeza, na wewe mama elekeza. Kwa hiyo baba na mama washirikiane katika kuilea familia na kuwalea watoto kwa ujumla. Panapokuwa na ushirikiano, hakika watoto watapata makuzi mema na malezi mazuri. Jamii tulionayo hivi sasa, vijana wa makamo wengi wakorofi mitaani, na utafiti unaonyesha vijana wengi wakorofi, athari za ukorofi chimbuko lake ni malezi ambayo hayakuwa sahihi. Wanasema miongoni mwa vitu vinavyoharibu vijana ni malezi ya mzazi mmoja. Ima mtoto kalelewa na baba peke yake, huyu ataathirika tu, au kalelewa na mama peke yake, huyu pia ataathirika. Lakini pia katika wanaoathirika ni watoto waliolelewa kwenye vituo vya malezi. Siyasemi haya kulikataa hili, kwa sababu ndio nafuu iliyopo.
Lakini watoto wanaolelewa kwenye vituo vya malezi nao pia tumewaathiri kimalezi. Leo mtoto ambaye anaitwa yatima ana haki ya kulelewa, ya kusaidiwa, lakini alitakiwa alelewe na nani? Asaidiwe na nani? Ndugu hawana muda. Kwa hiyo wale wapenda kheri wakaamua waanzishe vituo vya kulea watoto yatima, lakini hawa watoto wanaathirika sana. Anakuwa katika makuzi ambayo hana mtu wa kumuita shangazi, hana mtu wa kumuita mjomba, hana mtu wa kumuita bibi, hana mtu wa kumuita sijui nani. Hao wote hana. Labda ataita sana madam, ndio majina wanayoyapata. Tofauti na yule ambaye analelewa hata kama amefiwa na baba yake mdogo na mama yake mdogo, atawaona wajomba zake, atawaona dada zake upande wa ami yake, atawaona bibi zake. Malezi ya aina hii ni malezi ambayo yanamkuza mtoto katika ustawi mzuri, lakini malezi ya kubaguliwa haya yana athari sana. Wallahi nafikiri ifike wakati Waislamu tujitathmini. Inawezekanaje wewe leo unafariki, una ndugu watano, hao ndugu zako wanakaa kikao kuwapeleka watoto wako kituo cha kulelea watoto yatima. Ndugu zako hao wakifika wanasema baba yao kafa, baba yao kafa, baba yao ni kaka yao, baba yao ni mdogo wao, lakini wanaona wao hawana jukumu la kumlea huyo mtoto, wanampeleka kituo cha kulelea watoto yatima. Na mtoto akishafika kule, kila anachofanyiwa hata kama cha sawa, anaona ananyanyasika kwa sababu yatima. Shuleni akichapwa, anaona anaonewa kwa sababu yatima. Ndio maana leo imefika hatua eti ukimgusa mtoto yatima unaonekana unamuonea, na hiyo ni dhulma. Huyu atakuwaje katika jamii jamani? Mbona hata watoto wetu wa kuzaa tunawachapa, tunawakemea, lakini kwa yatima fa amma alyatima fala taqhar, yatima usimkemee, usimkemee bighairi haqqin. Lakini kama akafanya kosa la kukemewa akemewe, na hayo ndiyo malezi. Ushirikiano kati ya baba na mama katika kuwalea watoto ni msingi wa kufanya maisha ya mtoto kimalezi yawe ni maisha mazuri. Siku hizi kuna lifestyle inaitwa ya single mother. Single mother. Na hawa masingle mother Allah waongoze, wanaendelea kuishawishi jamii kuamini kwamba mwanamke kuishi mwenyewe bila ya mume ni hatua katika hatua za mafanikio. Na wengine ni watoto wadogo wasichana, eti wanatangaza, mimi wala sina mpango wa kuolewa, nataka nipate watoto wangu wawili watatu, nilee watoto wangu wansaidie baadaye. Yeye ni ashazimia kutafuta watoto nje ya ndoa na kuishi bila ya mume. Wanaona ndoa ni utumwa, kama vile kumilikiwa fulani, unakosa uhuru. Huyu mama ashaharibika huyu, kabla hajaolewa. Mnahisi kweli atakuwa mama sahihi kwenye malezi? Abadan. Kwa hiyo wale ambao wako ndani ya ndoa, baba onyesha ushirikiano katika malezi ya familia, na mama kadhalika onyesha ushirikiano katika malezi ya familia, na kila mmoja asilee katika namna ya kuvutia kwake, kwamba baba yenu hawapendi na mtaona akija atawasema, alafu baba akija unamjaza maneno watoto wamefanya 1 2 3, kawagombeshe. Akiwagombesha baba akitoka, unawaambia watoto, si niliwaambia hapa hamna baba, hapa ni mimi tu ninavyowahurumia, ninavyowapenda. Wahurumie, wapende, lakini usiwajenge katika kuwaharibu kwa namna hii au namna nyingine yoyote. Hospitalini, hospitali ya mama na mtoto, nafikiri ile pale pia ni mama na mtoto. Iko wapi? Ni hapa eh? Madaktari na manesi kuna vitu wanahimiza ni muhimu sana. Mwanamama mjamzito au anayekwenda clinic wanahimiza sana aende na mumewe. Yamkini kuna malengo tofauti na yale ya kisheria, lakini hii ni kuonyesha kwamba hawa wawili wanatakiwa washirikiane kwenye malezi. Na mwanamke anayekwenda kliniki na mumewe anapewa kipaumbele kwenye huduma kuliko aliyeenda mwenyewe. Kwa nini? Kuonyesha hawa wawili wanatakiwa washirikiane, huyu mtoto ni wa kwao. Jambo la tatu, ili familia iwe ni taasisi nzuri ya malezi, kuangalia athari ya vitendo Vya wazazi katika kuathiri malezi ya watoto. Jamani, hakuna shaka maisha wanayoishi wazazi wawili, mke na mume, baba na mama kwenye familia, maisha haya yana athari ya moja kwa moja kwa watoto wanaowalea. Maana yake ni nini? Baba kuwa kioo katika familia yako na mama kadhalika kuwa kioo katika familia yako. Watoto wenu wanaathirika zaidi na tabia zenu kuliko wanavyoathirika na maneno yenu. Sheikh Hassan Ahmad jana alilisema hili, na hii ni haki ambayo haina upinzani. Mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Tukipanda kwenye usafiri wa umma huu, ni basi, ni daladala au usafiri mwingine wote, tunakutana na watoto. Unaweza ukashangaa kitoto kidogo cha miaka 4 kwenye gari ina play ngoma fulani kinafuatia mwanzo mwisho. Unajiuliza hiki kimehifadhia hapa kwenye gari au kilikuwa kina mukaddima tayari? Maanake hivi vitu vilikuwepo kwenye kichwa chake, kavipata wapi? 100% kavipata nyumbani. Wallahi niliwahi kuona mtoto mdogo wa kike, kijidogodogo kabisa, kijidogo. Mama yake ni mama wa stara, na huyu mtoto kazoeshwa kuvaa stara, pamoja na kuwa si wajibu, pamoja na kuwa si wajibu, lakini mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Mzoeshe stara mapema ili asisumbue baadaye. Na wenyewe wataalamu wa malezi wanasema binti yako, mtoto wako wa kike, kwako ni mtoto wa kike tu, lakini kwa wengine ni msichana. Kwa hiyo jicho lako kwa binti yako sio jicho la wengine kwa binti yako. Wewe utaona huyu si mtoto tu, hapana, wale wengine wanaona huyu ni wa kike. Kwa hiyo alhasil, hiki kitoto kidogo kilifikia hatua kikitolewa nje bila ya kishungi kinalia, hakitaki kutoka, lazima kivalishwe kishungi ndiyo kitoke. Hii ni ishara ya athari ya kheri kwenye malezi na kuonyesha kwamba hapa kuna mafanikio kiasi kikubwa mno. Kuwa mkweli katika malezi ya watoto wako, watoto watajifunza ukweli kwako. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza kudanganya hata pale tunapotania, na wazazi tunayafanya sana haya. Kwanza, mwanangu unataka nini? Nikuletee zawadi gani? Baba niletee gari. Gari gani? Alfadi nakuletea. Basi humletei hata ile ya watoto ya kawaida, unarudi mikono mitupu na ulimwahidi utamletea. Huu ni uongo. Na yeye anajifunza kwamba kumbe unaweza ukaahidi alafu usitekeleze, kitu cha kawaida tu, si baba anafanya. Kwa hiyo kuwa mkweli kwa watoto wako, kuwa mwadilifu kwa watoto wako, kwa sababu uwaleavyo ndivyo watakavyokuwa. Haya ni mambo matatu ya kuzingatia kwenye taasisi hii ya familia ili yapatikane malezi bora na malezi mazuri. Jambo la kwanza tumesema ni wanandoa kuchaguana uchaguzi sahihi. Mume achague mke sahihi na mke achague mume sahihi. Lakini pia wanandoa hawa wawili kusaidiana katika malezi ya watoto. Jambo la tatu, watambue kwamba matendo yao yana athari moja kwa moja kwa watoto wao wanaowalea. Hii ni taasisi ya kwanza na mchango wake katika malezi. Taasisi ya pili ni almadrasa. Madrasa au shule. Jamani, sote tunaafikiana kwamba madrasa na shule ni sehemu ambayo inachukua nafasi kubwa sana ya kukaa na watoto wetu. Wanashinda huko muda mrefu kuliko muda ambao tunashinda nao katika majumba yetu. Hivi hatuoni kwamba kuna umuhimu sasa unapomtafutia mwanao shule, umtafutie shule sahihi ambayo itamsaidia kimalezi. Unapomtafutia mwanao madrasa, umtafutie madrasa sahihi ambayo itamsaidia kimalezi. Jumatatu mpaka Ijumaa wako shule, Jumamosi na Jumapili wako madrasa. Wewe unakutana nao usiku au asubuhi ya mapema, lakini mchana kutwa mwanao yuko kwenye mikono ya mlezi mwingine. Hivi hakuna haja huyu mlezi kuwa ni mlezi sahihi ambaye atakusaidia angalau kinadharia kumfikisha mwanao kesho na kesho kutwa kuwa ni mtoto bora aliyepata malezi bora? Hakika ni muhimu.
Wengi katika walezi maal asafi shadid, wanapochagua shule wanaangalia kwenye ubora wa shule kitaaluma, jambo zuri. Lakini mimi nahisi taaluma ina mwisho. Tabia njema na maadili hazina mwisho. Mtoto atasoma mpaka atamaliza, afike sehemu no school ahead, no class ahead or whatever. Lakini haya maadili anaendelea kuishi nayo katika maisha yake ya ndoa, anaendelea kuishi nayo katika maisha yake ya kazi, anaendelea kuishi nayo katika maisha yake ya kijamii. Ni wangapi walikuwa wazuri sana kitaaluma, lakini kwa tabia mbaya walizokuwa nazo wamepoteza ajira zao, wamepoteza kazi zao. Kwa nini? Kwa sababu mzazi uliwekeza kwenye shule ambayo ina viwango kitaaluma, lakini ni sifuri kimalezi. Hii ni hasara ya kwanza. Yani mimi husema kumharibu mwanao kwa gharama, eti kwa kumpeleka shule za vipaji kitaaluma, lakini zero kitabia. Bora umpeleke tu shule za kawaida hizi akaribike bila ya gharama. Kama umeamua kumharibu, mpeleke shule za kawaida akaribike tu. Lakini leo utashangaa mzazi kamchukua mwanawe kampeleka shule ya huko. Kwa nini? Ile shule ya vipaji, lakini hakuna hata harufu ya dini. Kaacha kumsomesha shule ambayo ina maadili eti kwa sababu haifaulishi vizuri. Basi ndiko wazazi tunakoangalia vizuri, mtoto afaulu vizuri, lakini ufaulu mkubwa zaidi ni ufaulu wa kitabia, ufaulu wa kimaadili. Na kiu ya nchi yetu pamoja na dunia kwa ujumla iko kwenye watu wenye maadili zaidi kuliko wasomi, kwa sababu changamoto wasomi wengi wa sasa ni wasomi katika makaratasi, lakini tabia zao ni tabia chafu mno. Hawana uaminifu, hawana maadili sahihi. Jamani, kila mwaka nchi hii ya Tanzania inaposomwa ripoti ya mkaguzi mkuu wa hisabu za serikali CAG, halmashauri mbalimbali zinapata hati chafu. Hati chafu maana yake kuna hela imeliwa nje ya utaratibu, kuna ubadhirifu umefanyika, tena mabilioni ya pesa zimeliwa na watu ambao wasomi. Faida gani kuwa msomi wa sampuli hii? Lakini ukiwa msomi mwenye maadili, maanake utakuwa mwaminifu, utakuwa mpenda haki, utakuwa mwadilifu. Na hii ndiyo kiu ya malezi katika umma wa Kiislamu. Hatu focus kuwa na wataalamu tu, tuna focus kuwa na wataalamu wenye maadili. Wanatengenezwa wapi hawa? Wanatengenezwa kwenye madrasa, wanatengenezwa kwenye school. Athari ya malezi shuleni ni kubwa sana, tofauti na vile tunavyofikiria. Na jamii inayojitambua ikitaka kumharibu mtoto inamharibu kwenye syllabus ya shule. Ikitaka kumtengeneza mtoto inamtengeneza kwenye syllabus ya shule. Ndio maana wanasema wataalamu, Firaun al-La'in alipoelezwa kwamba kuna mtu atakuja kukupendua na kuupendua ufalme wako na kuutangazia umma kwamba wewe si Mungu, ni mtu wa kawaida tu, alitumia nguvu kubwa, lakini hakufanikiwa. Nguvu ikawa ni kuwaua watoto wa kiume, kuwabakisha hai watoto wa kike, lakini kuonyesha ukubwa wa Allah, yule aliyekuja kumpendua akamlea kwa gharama zake ndani ya nyumba yake. Allahu Akbar. Wanasema wataalamu, lau Firauna ingejiongeza akabadilisha tu syllabus kuanzia nasari, Mungu wa Misri Firaun. Primary syllabus inasema Mungu wa Misri Firaun kwa mfano. Secondary Mungu wa Misri Firaun. Mtoto huyu ambaye miaka 12 au zaidi ya hapo kasoma kwamba Mungu ni fulani, Mungu ni fulani, Mungu ni fulani, kuja kumbadilisha kweli ni rahisi? Utapata tabu sana. Ndio maana leo tunao Waislamu waliosoma mpaka wakafikia viwango vya juu vya elimu, lakini kuna mambo wanayaamini, kuwabadilisha hakika ni shughuli kweli kweli. Siku moja tupo kwenye kikao tunazungumzia habari ya bima. Amekuja Muislamu mmoja, yeye ni dokta kielimu, yeye ni dokta. Tukazungumza kwamba insurance hii ya bima imekaa katika mkao wa kamari fulani hivi, hivyo si halali kisheria.
Na kama tunataka basi tupite yale mapito ya sawa. Na hivi sasa kuna takaful insurance, hiyo inafuata maadili ya Uislamu, tuingie huko. Lakini hizi za kawaida ni mlango wa dharura mno. Bila ya dharura usiingie huko. Huyu bwana akatu challenge bana. Ala, nyinyi mashehe nao mna vituko kweli. Hivi mtu kuwekeza 50,000 kwa mwezi kuna ubaya gani? Na anaweza akaumwa akapata matibabu. Yaani mpaka tunakuja kuelewana ni muda, lakini bado haja kinai vya kutosha. Katengenezwa hivyo maskini, kwamba kamari hakuna ubaya, riba hakuna ubaya, wizi kwenye ofisi madamu wewe ni msomi unaiba kwenye makaratasi hakuna ubaya. Je, tunataka watoto wetu waje wawe wasomi wa namna hiyo? Abadan. Kwa hiyo mchagulie mwanao shule sahihi, mchagulie mwanao madrasa sahihi. Ili shule na madrasa iwe sahihi kwa mwanao ni pamoja na mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, almanhaju almuhaqqiqu lilhadaf, kuwe na syllabus ambayo kweli inasaidia kufikia malengo. Angalau unakuta kuna masomo ya dini, activities za dini zinafanyika pale, watoto wanapata uhuru wa kuswali, uhuru wa kufanya ibada. Hapa panafaa jamani. Kama kuna mapungufu kitaaluma, tujitahidi tuyajaze haya mapungufu. Lakini unampeleka mwanao sehemu ambayo hata kuswali hata swali, hakuna maadili ya dini, hii si sehemu sahihi, unakwenda kumwangamiza mwanao. Wapo wahanga wa hili waliopeleka watoto wao abroad kwenda kusoma huko majuu. Mtoto anarudi, alikuwa wa kike anarudi kabadilisha jinsia, alikuwa wa kiume anarudi kabadilisha jinsia. Imetokea hapa Arusha, mzazi kampeleka mwanawe wa kiume kwenda kusoma nafikiri South Africa. Kijana amekaa miaka 4, 5 mpaka 6, siku wanarudi wanakwenda kumpokea airport kwa furaha na maua. Yule kijana aliwaambia wakati anakuja, wazee wangu, nimepata mchumba, nitakuja naye, tutakuja kufunga ndoa. Wazee wakafurahi kwamba mashallah, kijana kapata elimu, kapata na mchumba pia, alhamdulillah, atakuwa msomi mwenzake huyu. Siku anampokea airport, ameongozana na kijana mwenzake wa kiume. Watu wakapokea, wakafurahi, karibu, ibana, mbona hujaja na huyo mchumba? Akamwambia mchumba nimekuja naye ndo huyu. Anawaonyesha yule kijana, ndo huyu, huyu ndo atakayenioa, yani wala hana aibu. Huyu ndiye atakaye nioa, ameshabadilika tayari. Nasallallahu salama. Ni lile jicho la kuona kwamba huko juu wanasoma, wanatoa elimu nzuri, elimu yao ya kiwango ya maana, lakini je, wanayo maadili? Tufungue jicho Waislamu kwenye hili. Kwa hiyo lazima pawe na mtaala ambao unatufikisha kwenye malengo, ikiwa ni pamoja na malengo ya kimalezi. Lakini jambo la pili, almudarrisuna alakifa, pawe na walimu sahihi. Yaani unampeleka mwanao kwa mwalimu ambaye hajawahi kuvaa stara tangu azaliwe, nywele zake ziko wazi. Mwalimu wa kike anamfundisha mwanao, Nywele zake ziko wazi, wewe mama full niqab. Lakini huyu ndiye mwalimu anayeonekana na mwanao kutwa nzima, nywele wazi, nguo alizovaa zinabana, nguo ni fupi, anatembea nusu uchi, ndiye anacheza naye, anakwenda naye, anarudi naye. Atajifunza kwake au kwako? Na je, huyu kweli ni mwalimu sahihi? Ukiyasema haya watasema unawanyanyasa kijinsia. Nyanyasikeni, hapa tunazungumzia dini. Hiyo si stara. Na huyo si mtu sahihi kwako kimalezi. Unahisi atamfundisha mwanao tabia gani ambazo zitakuwa ni tabia njema? Lazima tupate mwalimu ambaye ni mwalimu sahihi atakayetusaidia katika malezi sahihi ya huyu mtoto. Lakini jambo la tatu, at-taawunu ma'al usra. Hii shule inatakiwa isaidiane na familia kwa changamoto mbalimbali wanazozipitia watoto wakiwa mashuleni. Shule ni sehemu ya malezi na familia ni sehemu ya malezi. Na ili malezi yaende vizuri, ni lazima hizi taasisi mbili zishirikiane. Mwanao ana changamoto fulani ya kimalezi, sehemu anayoshinda muda mrefu ni shule. Let them know. Waambie mwanangu ana 1, 2, 3, muangalieni kwa jicho la karibu.
Shule wamebaini changamoto kwa mtoto, wewe hujaibaini, wakwambie tumeona mtoto ana 1 2 3, likizo hii hebu muangalie kwenye hili. Lakini ili pawepo huu ushirikiano, lazima mtazamo wa shule na wako iwe inafanana. Tofauti na hivyo, inawezekana jambo unaliona baya kimalezi, shuleni wanaliona sahihi, shuleni wanaliona sio sahihi, wewe unaliona sahihi. Mtakuwa mnaendelea kumchanganya huyu mtoto. Akifika shuleni anaambiwa hivi, akija nyumbani anaambiwa vile. Hii ni taasisi ya pili, mchango wake ndio huu tumeuona kimalezi almadrasa. Taasisi ya tatu, nikienda kwa haraka haraka, almujtama, jamii. Jamii nayo ni taasisi kwa muktadha huu. Jamii ina nafasi kubwa sana katika malezi, na ndio maana wenyewe wanasema asiyelelewa na wazazi atalelewa na dunia, nafikiri, au maneno mfano wa hayo. Hiyo dunia ndio hii jamii. Ina mchango mkubwa sana katika kutengeneza na ina mchango mkubwa sana katika kuharibu. Mwanao kwako ni mwanao, lakini mwana wa mwenzio wewe ni mlezi kwa huyo mwana pia. Jambo hili siku hizi limetoweka mno, kila mtu rabbi nafsi, kiasi ya kwamba ukimkemea mtoto wa mwingine kwa ubaya aliyoufanya, unatafuta ugomvi kati yake na mzazi wake, hata kama mtoto kakosea. Wazazi hatuko tayari watoto wetu wasemwe na wengine, wakemewe na wengine, hata kama wamefanya makosa. Hapana. Wazee wetu hawa kina Sheikh Kombo na wengine, zama zao hizo, wanatuambia wakati huo jamii ilikuwa inashiriki kikweli kweli kwenye malezi. Mtoto akifanya utovu wa nidhamu akachapwa huko mtaani, akija nyumbani analia, anachapwa tena. Kwa nini umechapwa? Nimemtukana mtu fulani, bakora tena. Lakini siku hizi akija analia, wala haulizwi umefanyaje mpaka umechapwa, nani kakuchapa? Watu wanakwenda huko wanaanzisha vita, wanaanzisha ugomvi. Kwa hiyo jamii kiujumla imejitoa kwenye malezi, ndio maana kuna sehemu tunayumba. Mtoto inawezekana ana adabu akiwa kwao, lakini akiwa mtaani hana adabu na watu wanaona. Lakini kwa sababu siku hizi kila mtu na familia yake, unakosa ujasiri wa kumwambia mtu, hata kumwambia mtoto wako hana adabu, atakwambia naona umeanza kuniingilia kwenye familia yangu. Basi mtu unaona bora tu unyamaze, liwalo laliwe, lakini sio sawa. Tunapozungumzia jamii kimalezi, yanaingia mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni aljaru saleh. Jamii yako ya kwanza inaanza kwa jirani yako. Kwa hiyo ili upate msaada kwenye malezi, jitahidi kuwa na jirani mwema. Kama kuna khiari ya kuchagua jirani, basi chagua jirani mwema. Jirani ana athari sana kwenye malezi ya familia yako, kwenye malezi ya watoto wako. Na jirani anapokuwa mwema, unakuwa na utulivu kwamba hata watoto wangu wakienda pale wako sehemu salama. Lakini kama jirani si mwema, unajihisi upweke fulani, hata wanao huwapi uhuru wa kwenda kumsalimia huyo, kwa sababu unahisi wanaweza wakafanyiwa vitu ambavyo si vitu sahihi. Kwa hiyo chagua jirani mwema, jirani mzuri atakayekusaidia katika malezi ya watoto wako. Lakini vile vile aljalisu saleh katika jamii, ni nani anasuhubiana na watoto wako? Ni nani anasuhubiana na wanao? Hakikisha watoto wako wanasuhubiana na watoto wazuri waliotokea kwenye familia nzuri. Jambo la tatu la kuangalia ni ashari'u an-nadhif. Lazima tuwe na barabara safi, nazo zinasaidia katika malezi. Usafi wa barabara hatumaanishi barabara kutokuwa na tope, takataka au mfano wake, hapana. Barabara maana yake ni vile ambavyo watoto wanaviona wanavyopita njiani humu. Watoto wanaona watu ambao hawajajistiri, walevi wanatembea na pombe zao, wanakutana na watu wanatukana, hawana staha. Hii nayo inaharibu katika malezi ya watoto wetu.
Kwa hiyo angalau tujitahidi kusafisha mitaa yetu hata kwa maandishi ya matangazo yanayoandikwa kwenye barabara hizi. Kuna sehemu ukipita kumejaa wahuni, kumeandikwa matusi, na mtoto ndo anaanza kujifundisha kusoma, yuko darasa la pili. Kwa hiyo akipita pale anasoma K E E, akiunganisha linatokea tusi. Yamo mitaani unapita humu unaona yameandikwa na wahuni, na watoto wetu wanajifundisha kusoma mpaka kwenye maandishi hayo. Kwa namna hii mtoto kaharibika au hajaharibika? Kaharibika. Wewe mama una stara, lakini barabarani wanawake wanatembea nusu uchi. Na cha ajabu sasa, cha ajabu, mimi nashangaa mara nyingine mwanamke kavaa stara, anakutana na shosti yake kavaa kimini, eti anamsifia, umependeza mwaya eh? Yaani huyu mwenye nikabu anamsifia huyu nusu uchi, shosti umetokelezea. Ala, manake ndo nini? Umedamshi wenyewe anasema. Sheikh Mauba anasema kidole juu kitaingia motoni hicho kidole. Kwa hiyo ni lazima tuchunge maadili mpaka katika mitaa yetu, mabarabarani humu. Na hili inawezekana kiasi kikubwa likawa sio jukumu letu, lakini angalau sisi kwa familia zetu, mmoja mmoja, binti yako mkubwa anapotoka atoke kwenye stara, asisaidie kuharibu wengine huko mtaani. Taasisi ya mwisho kwa kumalizia, na hii ndiyo taasisi mama Almasjidu, msikiti. Msikiti ni taasisi ambayo ina mchango mkubwa sana kimalezi, na ukiangalia kwenye historia ya Uislamu, hawa ambao wanaitwa majemedari, watu wa kuigwa katika umma, walitengenezwa kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Misikiti yetu inatakiwa itambue hilo na ilitekeleze hilo. Msikiti kwa hakika ni sehemu nyeti sana kimalezi, na msikiti haulei watu wazima tu, unalea mpaka watoto wadogo. Ndio maana ukiangalia katika tarikhi na historia, watoto wadogo walikuwa na mahusiano ya karibu sana na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Bali Uislamu unaelekeza mahusiano ya mtoto na msikiti yaanze mapema. Muru abnaakum bisalati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u ashr, au kama qala alayhi salatu wassalam, waelekezeni watoto wenu kuanza kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Wa kiume unaenda naye wapi? Msikitini. Wa kike ataswali nyumbani na mama yake. Mahusiano kati ya mtoto na msikiti yanaanza kutengenezwa. Lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda sana kuingia kwenye msikiti wake akiwa na baadhi ya wajukuu wake. Alikuwa anaongozana mara nyingine na Umama mtoto wa binti yake Zainab, mara nyingine anaongozana na Hasan, mara nyingine anaongozana na Al-Husayn, na anasuhubiana nao akiwa kwenye khutba, bali mpaka akiwa ndani ya sala. Anaswali kambeba mtoto hapa, akitaka kusujudu anamweka chini, anasujudu. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatuonyesha kiasi gani mtoto anatakiwa kuwa karibu na almasjid. Ni sehemu sahihi ya kupata malezi. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam amekuja na mmoja katika wajukuu zake, anaswali, wakati amesujudu ikaonekana sijida yake imekuwa ndefu sana, mpaka mmoja katika masahaba akapata wasiwasi, akasema inawezekana Mtume kuna jambo limemsibu, ndio maana amechelewa kuinuka. Farafaa rasahu, akainua kichwa chake huyu sahaba huku nyuma kuangalia kule mbele, Mtume yuko salama. Akamwona Mtume bado kasujudu, mjukuu wake yuko juu ya mgongo wake alayhi salatu wassalam. Baada ya swala akamwambia, jamani, hii sijida nimeirefusha kwa sababu mjukuu wangu alinifanya kama vile kipando chake na mimi sikutaka kumharakisha. Misikiti inasaidia katika malezi kwa namna kadhaa. Hapa ninazo namna kama 6 hivi ambapo msikiti unasaidia katika malezi ya watoto wetu pamoja na watu wazima. Lakini nishapewa kimemo kwamba Allah akujaze kila la kheri. Ukishashukuriwa manake hapo ilipofika inatosha. Msikiti unasaidia katika malezi ya kiimani, na watoto wetu wanahitajia malezi ya kiimani.
Msikiti unasaidia katika malezi ya kiakhlaq na kitabia, na watoto wetu pia wanahitajia aina hiyo ya malezi. Msikiti unasaidia katika malezi ya kinafsi, tarbia nafsia, na watoto wetu wanahitajia kadhalika aina hiyo ya malezi. Msikiti unasaidia katika tarbia al-aqliya au tarbia al-ilmiya, malezi ya kiakili na kitaaluma, na msikiti pia au na watoto wetu wanahitajia malezi ya aina hiyo. Msikiti unasaidia katika tarbia al-ijtimaiya, malezi ya kijamii, na watoto wetu wanahitajia aina hii ya malezi kadhalika. Leo tungelikuwa na wasaa tungetoa angalau mifano miwili kwenye kila nukta, lakini nimetaja kwa mukhtasari kwa sababu muda wangu tayari si rafiki. Kikubwa, hizi taasisi nne tulizozitaja kwa mfano zitambue jukumu lake na athari yake kubwa sana katika malezi, zisimame kidete kuhakikisha zinatoa malezi sahihi kwa jamii ya Kiislamu. Hapa nakusudia taasisi ya familia, taasisi ya madrasa au shule, taasisi ya jamii pamoja na taasisi ya msikiti. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.